38.
Amen.
Wapeni watu vitu,
Wapeni watu vitu
nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndivyo watu watakavyo wapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ndiyo, hata kumwagika. Hebu mtu ashangilie aliyeelewa. Nisikie makofi na vigelegele kwa mtu aliyeelewa.
Amen.
Hebu chapa makofi sijana mtu aliyeelewa. Wapeni watu vitu, watu. Nilienda mahali pamoja, mahali fulani kuhubiri Injili. Mchungaji yule kwa kweli watu wanampenda, wanamchotea maji. Kule ni kijijini, kwa hiyo maji wanamchotea, na kila siku jioni na asubuhi watu wanaenda pale, mchungaji, maji yapo tukakuchotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji ana mke na watoto, kwa hiyo mke wake angeweza kwenda kufuata maji, lakini wanasema maji yapo yanakutosha, kama yapo kidogo tukaongeze. Okay, watu wanampelekea vyakula, nyanya. Mchungaji ananiambia nimehamia hapa, nina mwaka huu mmoja sijawahi kwenda sokoni. Na akawatengeneza kwa namna uliombariki na yeye akabariki, na kwa hiyo wakafanikiwa sana. Kuna walikuwa watu wanashikwa na mapepo kiwango kikubwa sana, lakini kwa jinsi walivyokuwa wakifanya vile, anasema tangu mchungaji huyu amefika hapa, kwa kweli hiki kijiji chetu kimebadilika. Sio kama kulikuwa kuna wauaji wanaua live live, wanaua live live, lakini wamejenga kanisa kubwa, na ile parish mama ina makanisa mengine nane, makanisa nane, alafu hiyo ni parish ndio ya nane. Wamejenga kanisa kubwa sana, ni kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haikuwahi kutokea miaka yote. Lakini nini kimetokea pale? Baraka za Mungu zimetokea wapi? Walipotoa. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba ili ufanikiwe lazima utoe, ili upokee baraka lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asije akakudanganya mtu na kile cha kutoa cha kukuuma ndicho kinachokubariki. Umetoa cha kuuma cha mwisho kile, toa kile cha mwisho, kile ndicho cha kukubariki.